بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid Al-Allama Salih Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala, tuendelea kusoma Nawaqid al-Islam ambayo amenukuu maneno ya Imam al-Mujaddid rahimahullah, ikiwa tumefikia an-naqidhu ar-rabi' man i'taqada anna ghayra hadi an-nabi sallallahu alayhi wasallam akmalu min hadihi au anna hukma ghayrihi ahsanu min hukmihi kalladhi yufaddilu hukma at-tawaghit ala hukmihi fahuwa kafir. Kitanguo cha nne katika vitanguo vya Uislamu, waliyadhu billah, man i'taqada anna ghayra hadi an-nabi sallallahu alayhi wasallam akmalu min hadihi, mwenye kuitakidi kwa mwongozo usiokuwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mkamilifu zaidi kuliko ule aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au anna hukma ghairihi ahsanu min hukmihi, au kuwa hukmu ya asiyekuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni bora kuliko hukmu aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wahi kutoka kwa Allah azza wa jalla. Kalladhi yufaddilu hukma at-tawaghit ala hukmihi, kama yule anayefadhilisha hukmu za taghut juu ya hukmu aliyokuja nayo Mtume sallama kutoka kwa Allah, fahuwa kafirun, kwa kufanya hivyo atakuwa amekufuru. Kwa hiyo wale wanaofadhilisha hukumu za kitaghut juu ya hukumu ya Mtume sallam, fakullu man i'taqada annahu yajuzu al-hukmu bighayri shari'ati Allah fi al-muamalat au al-hudud au ghayrihima, kila anayeitakidi kuwa yajuzu hukumu yasiyekuwa au isiyokuwa sheria ya Allah, kila anayeitakidi kujuzu kuhukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah katika muamalat, katika hudud nyinginezo, wa illam ya'taqid anna dhalika afdalu min hukmi sharia, hata akiwa haitakidi kuwa ni bora kuliko hukumu ya kisheria, akaitakidi kuwa yajuzu kuhukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah, hajafadhilisha, amesema ni jaiz, لأنه يكون بذلك قد استباح ما حرم الله إجماعا فقد كفر. Kwa sababu kwa kusema kuwa yajuzu, yafaa kuhukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah, hata akisema kuwa sheria ya Allah ni bora lakini yajuzu hii, basi huyo atakuwa amejuzisha kile ambacho Allah amekiharamisha kwa ijmaa. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha hili jambo, na hii hakuna ikhtilaf baina ulama kuwa Allah ameharamisha kuhukumu kwa sheria isiyokuwa yake. Kwa huyo anayesema maneno haya atakufuru, waliyadhu billah. Kwa tuona wa kwanza huyu aitakidi kujuzu kuhukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah, hata akiwa aitakidi kuwa sheria ya Allah ni bora, atakuwa mfano nini? Tayari ashakufuru. Kwa nini? Kwa sababu amehalalisha kile ambacho Allah amekiharamisha.
فالذي يفضل حكم الطواغيت على حكمه فهو كافر. Sasa ikiwa huyu hajasema ni bora, huyu anayesema ni bora hukumu za kitaghuti ni bora kuliko hukumu ya Mtume صلى الله عليه وسلم, huyu atakuwa amekufuru, waliyadhu billah. Alladhi ya'taqidu anna ma wada'ahu al-bashar min qawanin أفضل مما جاء عن الله وعن رسوله صلى الله عليه وسلم يعد كافرا. Yule anayetakidi zile kanuni zilizotengenezwa na wanadamu ni bora kuliko kile kilichokuja kutoka kwa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, huyu aisabika kuwa amekufuru, li'annahu yunaqidhu la ilaha illa Allah. Kwa kitendo chake hiki atakuwa ameichangua kalimatu tauhid la ilaha illa Allah aliyoitamka. Kadhalika hapa waingia man raa anna infadha hukmi Allah fi qat'i yadi as-sariqi au rajmi az-zani al-muhsani la yunasibu al-'asr al-hadir faqad naqadha la ilaha illa Allah. Kadhalika anayeona kuwa kutekeleza hukumu ya Allah kama kumkata mkono mwivi kwa sheria iliyowekwa katika Uislamu, kwa vidhibiti vilivyotajwa na wanawavyuoni vilivyo na dalili ya Qur'an na Sunna, au kupigwa kwa mawe mzinifu ambaye ashaingia katika ndoa, akaona hili jambo halinasibiani na asri hii tunaoishi, basi huyu tayari amechangua Uislamu wake, waliyadhu billah. ومن اعتقد أن الأنظمة التي يسنها الناس أفضل من شريعة الإسلام أو أن أحكام الإسلام لا يصلح تطبيقها في هذا العصر، هاي ترشاتاجة، أو أن الإسلام كان سببا في تخلف المسلمين. هنا akaona Uislamu ndio sababu ya Waislamu kuwa nyuma. Wengine wana hivyo kuwa kubaki nyuma, na wengine hawazungumzi moja kwa moja hivi, lakini kwa maneno yao yaeleweka kama hivyo, imma kwa kutojijua wao kuwa waelekea huko, kama wale ambao hukaa wakizungumza na kuanza kuwafanyia lamz na ghamz Waislamu. Tena la shangaza hili laweza kuwa katika khutba ya Jumua. Kazi yetu sisi kuongojea wale wazungu watuvumbulie, sisi tutumie. Hatuwezi kukaa na kuvumbua. Hata mafuta Waarabu walikuwa wamekaa kazi yao kula tende tu wao na mofa na maziwa ya ngamia, hawajui hata chini yao kama kuna nini, kuna mafuta. Mpaka amekuja mzungu kutoka huko ndo akama, lau kama hakumwambia vile wangebaki vile vile. Muonaje maneno? Sidhani kama yeye akusudia kwa Uislamu watubakisha nyuma, la, lakini maneno yake machafu mtu, si maneno mazuri. Yani amefurahishwa sana na ile dunia waliokuwa nayo kufara, imemfurahisha sana kiasi cha kuwa amerengwa, hajielewi, ukamwona amechanganyikiwa, hairan, akasahau Qur'an inavyozungumza kuhusu masala haya, ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Tufaradhie kuwa mafuta hatukupata, mfano tumekaa tukala mofa na tende mpaka tukafa, kwa tumbo kufanya imsaki ile, hupati choo, umekaa wewe mpaka ukafa, mfano katika tauhid, una hasara gani mbele ya Allah? Una hasara gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Yani wewe waona kuwa yule mtu yuko nyuma sana kwa kuwa eti yuono maziwa yake mwenyewe na tende na mofa, hayo mafuta yamekuja, ndio nini? Ndio amekunyanyua daraja mbele ya Allah bila ya amal? La, hayo umefunguliwa katika yaliyofunguliwa katika dunia, ndio nini? Ikiwa hukutumia katika kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, yatakufaa nini haya? Allahu almusta'an. Afa hukma aljahiliyyati yabghun waman ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun.
Pamoja na kuwa hii aya Khawarij huitumia katika kukufurisha watu ovyo ovyo, lakini na maelezo yake mahala pake. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Haya yote haya au hizi aya zote tulizotaja ni adilla katika haya tuliyotaja. Wa ashaddu minhu man yaqul, yule wa mbaya zaidi ni yule anasema innal hukma bighairi ma anzala Allah ahsanu min alhukmi bima anzala Allah. Hukmu ya kile ambao au kuhukumu kwa hukumu isiyokuwa ya Allah, asema ni bora kuliko hukumu aliyoteremsha Allah. Huyu ndiye muovu katika wote. Alladhi yaqulu an-nasu la yasluhu lahum al-yawma illa hadhihi al-anzima. Leo watu hakuna kinachowasuluhu na kulingana na wakati isipokuwa hizi andhima na kanuni zilizotungwa. La yasluhu lahum ash-shar' والشرع لا يطابق هذا الزمان. Sheria Allah hailingani na wakati huu, haiendi na maendeleo ya watu. Lazima twende na ulimwengu unavyokwenda. Huyu amekufuru wazi wazi. Amma idha hakama bighairi ma anzala Allah lihawan fi nafsihi au jahlin bima anzala Allah huwa ya'taqidu anna hukma Allah huwa al-haq wa huwa al-wajib, فهذا فعل كبيرة من كبائر الذنوب وذلك كفر دون كفر. Ama anayehukumu kwa sheria isiyokuwa Allah kwa kufuata matamanio ya nafsi au kwa kutojua, ujinga wa kutojua kile alichokiteremsha Allah, akiwa aitakidi kuwa hukumu ya Allah ndiyo haki na ndiyo wajibu, basi huyo atakuwa amefanya dhambi katika madhambi makubwa ambayo ni kufur asghar, haimtoi katika Uislamu. Na hii ndio Khawarij hawataki kuisikia. Khawarij hawataki kusikia kufru duna kufru, kuanzia wale wakale mpaka waleo. Wao wataka moja kwa moja tule mbali katika Uislamu, tumtakia nini hapa? Huzile mbali. Sallallahu alaihi. قال شيخ الإسلام رحمه الله فائدة: ومعلوم بالاضطرار من دين الإسلام وباتفاق جميع المسلمين أن من سوغ اتباع غير دين الإسلام أو اتباع شريعة غير شريعة محمد صلى الله عليه وسلم فهو كافر. شيخ الإسلام أتج إجماع kwani jambo ambalo kwa dharura lajulikana katika Uislamu na kwa ijmaa ya Waislamu wote kuwa anayejuzisha kufuata dini isiyokuwa ya Uislamu, akasema yafaa mtu kuwa dini anayotaka yeye, haina neno, au akafuata au akajuzisha mtu kufuata sheria isiyokuwa sheria ya Mtume Muhammad sallam, akasema yafaa, fahuwa kafir, atakuwa amekufuru. Na hili liko wazi. Na kuna sura katika suwar za kuhukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah ambazo wanawavyuoni wamekuwa na ijmaa kuwa ni kafiri anayeangukia katika moja katika sura hizi. Ajma alulama ala kufri man hakama bighairi ma anzala Allah fi suwarin. Kuna sura fulani ambazo hakuna ikhtilaf baina alulama kuwa mwenye kuangukia katika mojawapo atakuwa amekufuru. Alula an yajhada alhakimu hukma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'na aljuhud أنه يكذب وينكر أن هذا حكم الله عز وجل، وهذا كفر بالاتفاق. أو أتكنوش حكيم حكم يا الله، بمعنى أكذبشه na akatae hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala، hii ni kufru kwa ittifaq. قال الله تعالى: وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. وقال تعالى: فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. Kwa akikanusha basi atakuwa amekufuru. الصورة الثانية An yujawiza al-hakimu al-hukma bighairi ma anzala Allah azza wa jalla, wa hadha huwa al-istihlal wa huwa kufrun bil-ittifaq. Sura ya pili, awe atajuzisha, hajasema ni bora, lakini anasema yajuzu, akijuzisha hakim kuhukumu kwa kile ambacho Allah hakukiteremsha, basi huyu amehalalisha alichokiharamisha Allah, na huyu pia atakuwa amekufuru bil ittifaq. الصورة الثالثة أن يسوي الحاكم حكم غير الله بحكم الله عز وجل، awe atasawazisha hakim baina ya hukumu ya asiyekuwa Allah na hukumu ya Allah, wa hadha kufrun mukhrijun min al-milla kama qala ta'ala fala tadribu lillahi al-amthal. Hii ni kufru inamtoa mtu katika Uislamu. Qala ta'ala fala taj'alu lillahi andada, huwa atakuwa ameweka ushirika na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuitakidi kuwa kuna mtu aweza kuhukumu kwa sheria ikawa sawa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sura ya 4, an yufaddila hukma ghairi Allah ala hukmi Allah azza wa jalla, وهذا كفر مخرج من الملة إذ هو أولى من الذي قبله، فهو تكذيب لكتاب الله عز وجل. قال تعالى ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. الله akaweka kuwa hukumu yake ni bora. Nani mbora zaidi katika kuhukumu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo akifadhilisha hukumu ya asiyekuwa Allah juu ya hukumu ya Allah, hii ni kufuru, inamtoa katika Uislamu mimbabi aula kuliko yule wa kabla yake aliyesawazisha. Sura ya 5, an yahkuma bighairi ma anzala Allah ala annahu hukmun lillah, wa hadha kufrun akbar bil ijma'. Ahukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah kisha akainasibisha kwa Allah na hali ya kuwa yuwajua si hukumu ya Allah. Hukumu akidai kwa hii ndiyo hukumu ya Allah, wa hadha kufrun akbar bil ijma', na hii pia ni kufr akbar bil ijma'. Qala ta'ala am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan billah. Ni kama ameweka fanya tashria, akaweka sheria, akajiweka sawa yeye na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuweka sheria. Si sheria ya Allah, yeye akaiweka akasema hii sheria ya Allah. Fajama'u baina at-tashri'i wa za'mihi min ad-din, fahadha yusamma tabdilan, kubadilisha. وهذه الصور مجمع على حكمها وإجماع العلماء. كنا مسألة من لم يحكم بما أنزل الله هل هو مسلم أو كافر كفرا أكبر. Asihukumu na sheria ya Allah, je, ni Muislamu ama atakuwa ni kafiri moja kwa moja ametoka katika Uislamu? Allajnatu daima katika kujibu swali hili wasema qala Allah ta'ala waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humudh dhalimun waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun. Lakin in istahalla dhalika واعتقده جائزا فهو كفر أكبر وظلم أكبر وفسق أكبر. Akihalalisha kuhukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah akaitakidi kuwa yajuzu, basi ni kufru kubwa na dhulma kubwa na fisqi kubwa. Yukhriju min almilla, yamtoa katika Uislamu. Ama in fa'ala dhalika min ajli rishwati, ama akifanya hivyo kwa ajili ya mlungula, rushwa, waitwa hivyo Kiswahili, si ndio? Chai wengine waita, wengine waita soda, majina mbalimbali, kila mmoja ana jina lake. Au maqsadin akhar, au kwa malengo yote mengine ya kidunia. Wa huwa ya'taqidu tahrima dhalika, huku aitakidi kuwa ni haramu vile anavyofanya. Fa innahu athimun yu'tabaru kafiran kufran asghar, atakuwa amepata dhambi katika madhambi makubwa na atazingatiwa amefanya kufuru ndogo. Wa fasiqan fisqan asghar la yukhrijuhu min al-milla, na ufisqi aliyofanya ni mdogo amtoe katika Uislamu.
Kama awdaha dhalika ahlul ilmi fi tafsir al-ayat al-madhkura. Na kuna risala ya Sheikh Al-Albani rahimahullah ambayo aslan ilikuwa ni muhadhara, katoa hukumu yule mwenye kuhukumu kwa sheria isiyokuwa Allah, kisha ikafanyiwa taqrid na ta'liq na Sheikh bin Baz na Sheikh Ibn Uthaymeen. Subhanallah, ilikuwa katika uhai wa hawa wote katika wanavyuoni wakubwa, na wote wakachangia katika hii risala. Na risala ipo, nafikiri mkienda kwenye mtandao mtaipata, isome, ina faida kubwa sana ndani yake. Na wako tulab ilm wengi ambao wamefanya bahth katika masail haya na wameyazungumzia kwa ukina, waweza kurejelea ukafaidika, lakini chunga sio ni katika khawarij. So khawarij wapotosha maana hizi aya. Wallahu musta'an. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik. Bismillah.